Tofauti hapa Nairobi na viunga vyake kwa kuwa nchini kinyume cha sheria. Ode Francis na taarifa zaidi.
Operesheni iliyohusisha maafisa wa kitengo cha uhalifu wa kitaifa katika makao makuu ya DCI na maafisa wa huduma ya kitaifa polisi wamewakamata katika kipindi cha siku tatu watu 132 kutoka Ethiopia eneo la Embakasi, mtaa wa Tasia, watu 37 wakakamatwa kutoka Githurai Kizito mtaa wa Mwihoko na 24 kutoka Lakisama katika eneo la Kasarani. Lengo la operesheni hii lilikuwa kushughulikia ulanguzi wa binadamu, operesheni iliyolenga ndani ya eneo la Tasia. Wakati wa operesheni hiyo, timu hiyo ilifanikiwa kuvunja moja ya nyumba za wakazi katika eneo hilo. Ndani waligundua na kuokoa watu 132 wa asili ya Kiethiopia, wote washukiwa wa ulanguzi wa binadamu.
Ilikuwa mwendo wa saa 10 DCI wakifika hapa kwetu, wakaingia ndani muda kidogo ya kitu kama 1 hour, tuliona wanatoa watu ndani.
Watu hao waliookolewa wenye umri kuanzia miaka 12 hadi 35 walikutwa katika mazingira ya kutatanisha na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Embakasi wakisubiri hatua zaidi. Katika eneo jingine, watu 37 kutoka Ethiopia wamekamatwa eneo la Githurai Kizito Mwihoko ambako walipatikana. Wakati wa operesheni, wanaume wawili ambao walionekana kuruka kutoka kwa ukuta walitambuliwa kuwa maafisa wa polisi Kenyatta Ukur na Griffins Ongeri. Maafisa wote wawili walikuwa wakidai kuwa walikuwa katika misheni ya kuvizia inayohusiana na waasiriwa. Maafisa wengine wawili walifika eneo la tukio kutoka Starehe, ambaye ni Eric Tonui pamoja na Koplo Timothy Kiptoo, wote wamepelekwa kwa uchunguzi zaidi. Afisa wa upelelezi aliomba kwa dharura amri ya kuwarejesha nyumbani kutoka Kenya. Wakiwa kotini, walielezea koti kuwa mwanamke mmoja na mwanamume mmoja waliwadanganya na kuahidi fursa za ajira jijini Nairobi. Wapelelezi wanafuatilia kikamilifu ili kutambua wamiliki wa makazi walizokuwa.
We can't be able to confirm their ages, so they will be held at Huruma and Pangani police station before repatriation. We believe they can be able to be repatriated in the next 2 days.
Maswali yanazidi kuibuka, iweje eneo hili liweza kukuwa na watu ambao hawastahili kuwa nchini wakiweza kupita kutoka maeneo ya mipakani hadi hapa katikati mwa jiji la Nairobi. Chumba hiki sasa kimebainika kwamba kilikuwa kinauzwa, kisha walanguzi wakaweza kutafuta na kupata nafasi ya kuweza kuleta wale ambao wanawalangua katika eneo hili. Swali ni je, nani amezembea kazini? Serikali ama ni sisi wananchi kwa jumla? Ode Francis, KTN News, Tasia, Nairobi.
Benjamin.